Upande wa CBD ambapo waandamanaji wameweza kukusanyika. Ukikumbuka leo ilikuwa siku ya maandamano Tuesday. Generation ama Gen Z wanaojulikana wameweza kuingia town na unavyoona wameweza kujipanga vikundi. Polisi nao wako imara kushika doria upande wa CBD na pande zingine town, ila vijana wameweza kuzidi na kuingia upande wa town. Na picha ni kama hii unavyoiona. Kujawezekana kutokea vurugu ama girls yote na upande wa town, ila ni mapema, wacha tugoje tuoneone. Tuko huku tutaweza kupatia taarifa zote za kutokea upande wote, but kwa muda huu picha ni kama hizi unavyoona. Hii ni kutokea na Ruto aliweza kuambia vijana wasiweze kuandamana, na imesemekana leo itakuwa maandamano ambayo itakuwa harari, hakuna vita, hakuna kulio umwagaji wa damu, ila bado ni mapema, wacha tuone. Ila polisi wameweza kutumwa kwa wengi wengi, ila tuhofia kila kitu itakuwa sawa. Ukikumbuka hivi jana aliweza kuulizwa akasema atapeana ulinzi kwa waandamanaji, cha muhimu wasiguze vitu za watu. Na upande mwingine wa OTC wameweza pia kutokea akielekea upande wa parliament, bunge. So wacha tugoje tuone kama matamshi yao na matakwa yao yataweza kutimizwa. Ila hali hivi ndivyo ilivyo upande huu. Ni mamia na mamia wameanza kutoa furugu, wameanza kutoa furugu. Ukikumbuka hivi vijana waliambiwa waandamane kwa amani, ila ni pande zingine na zingine ndogo ndogo, ila polisi wataweza kushikilia huko. Wacha tugoje, ni mapema tuone vile itakuwa. Hivi kumbuka wanaandamana wakisema reject the bill. Wacha tuone vile itakuwa. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Tuko huku upande wa town, tunakupatia kila information ukitaka tunaipeana hapa, ila muda huu ni vijana wako town, wanaandamana na hali ilivyo. Hali ni hivi unavyoona kwenye video, hivi ndio hali iko wakati huu, ila polisi pia ameweza kushika doria upande wote wa town na picha ni kama hii. Usisahau kusubscribe, like, comment and share for more updates.